Unawazomea? Au na mimi niko kama afu wewe mwezi wa Halloween si mwezi wa 11 unakaribia, atatutisha mtu. Mimi mwenzangu sina kifua, kifua tishu. Sikizeni, kuna sakata zima la eti shemeji yangu. Shemeji yangu jamani Omari, mkwe wangu pia. Turudi kama mzazi. Mimi ni mzazi wa Omari. Kama mnavyojua lile papa wakati linatoka papa linakuja kunuka huku mjini. Omari alikaa chini akaandika papa akalitepetesha akasema nye anawagea dada yenu hilo. Saa moja mbali. Sijui ningoje basi nikae saa moja ije hapa hapa. Sina kifua. Kifua tishu nishakuwa wipes. Mwana wanasheria nao sasa hivi wa kutosha. Kuna mmoja nimemwambia ukiona tu vimeumana. Kwani wewe nime? Hasa wanasheria yangu anahusika vipi na mimi kumuongelea Omari? Wewe, kwani kuna mtu anaitwa Bogaeli? Unamjua Boga? Mimi naongelea Boga hapa Halloween, wewe hujui. Mtu anatutisha. Wewe ushae kuona boga chakula afu boga likatishe. Wewe uzimii. Kwa mimi kuongelea maboga unanikataza? Nisiongelee Bogaeli? Ah, kabogaeli naliongelea afu wewe. Sikizeni niwaambie. Mimi nilistiliwa nikastilika nikapewa nyimbo nikienda sehemu kidogo hata nikiongea na mtu mzima mbunge mheshimiwa ambia wao ndio ulimba ile nyimbo na mpapapa. Nyimbo nzuri. Na mpapapa ilimweka mheshimiwa popote alipo, shout out mheshimiwa Mariam Ditopile, alisimama wima akayaongea maneno ule mama. Bwana mtoto umeimba, kumbe mimi kuandika sijui, shule tu nilikuwa wa mwisho nikaandike nyimbo. Umeelewa? Kwa Omari nilimheshimu. Alijiheshimisha. Omari kaandika bwana maneno hivi huko ndani sana kutoana, siwezi kula bila kuto kuto kuto. Hey! Maneno kaandika wewe. Basi mimi ile nyimbo inatoka, mimi I don't really talk to Bogaeli. Na nilikuwa si snap. Boga was like, ah, kaimba na mkwe lakini Boga I can't deal. So I was like, Halloween. Hey. Jamani msicheke hivyo, mimi mnanikata mudi. Why mnacheka? Chekeni nje nitawafukuza. Nitawa kick out in English. Sasa hivi ni Kiswanglish. Because I talk to American people. Wewe mimi tukakustili nyimbo ulikuwa unaimba tu ukipewa verse moja. Ama ukiimba sana. Wewe unatupanikia, unatuzomea. Wewe sifanye mjuaji. Alafu bongo mimi nimempigia nikamwambia wewe mkwangu, don't cry, don't cry, mama is alive, nikifa ndo ulie. Huyo Maila mwenyewe ndo kwanza miaka 5, kwa nini mniulie mkwe na pressure? Mimi namtegemea mtu anakuja kuwa tajiri ananilelea kiumbe. Mbona mnamstress msanii? Msanii ana roho nzuri sana, msimharibie brand kisa mnataka kiki jamani. Wewe mimi hapa msinilaumu, naenda kama mzazi wa Omari. MARIOO ni msanii wangu. My wig is very white, yeah? Jamani kuwa na hela. Alafu Bogaeli mawigi hana na marasta hatari. Mpende ubalozi jamani, makampuni Tanzania. Mnamtesa maana Paula ni balozi. Anaposti kwa wiki mara 3. Mmoja anakuwa kanuna, hajapenda kuposti. Anakaaga hivi. Paula utawaua watu wewe, wasanii wewe. Nateseka na mtu ambaye haimbi, sio video queen. Yupo tu kwenye video za maboyfriend zake, mtakufa vibaya. Hem, sikilizeni. Alafu pia wanaosema si Omari mapenzi yamemzidi, nimeona vicaption si MARIOO, wewe mapenzi yamemzidi. Hajazidiwa na mapenzi, hajazidiwa na ugolo yule, hajazidiwa hata na mba. Maisha yake yenyewe hajamzidi. Yaani ngoja niwaambie iko hivi. Ile nyimbo alikuwa na rekodi. Sisi tuna shobo tusojua kuandika nyimbo nzuri, naomba niimbe na wewe mpenzi kama mpenzi. Yule kaka naye show. Unajua tena Omari bwana weakness yake moja kwa watoto wa kike hajuagi kutusemeaga. Nani akwambia timu hapana, hawezi. Omari ana yani ni mtu ambaye anatupenda sana wanawake, anatuheshimu. Kwa alimwambia tu fresh kama unaweza kuingiza ingiza. Yule akaingiza. Sasa let's say ndo kaingiza kile kipande. Ni pesa sana mimi nataka wale. Wanataka kama sana yote wanune. Ni pesa sana. Nataka wale. Unasema kama tuzibwaka wanune. Wananitaka. Asa ungesikiliza wewe. Kama mnataka uongo. Mmoja akamwambia unajisikia una sound poa. Akamwambia afu mimi nyimbo ya Kiswahili sana azonzio. Sasa yule akabaki Boga, unataka utaki? Boga akunyosha maelezo.
Akafanya mchezo wa kuenda kumkalia kimya. Si unajua Boga naye kafanya nyimbo kidogo na wasanii international. Alafu Boga jana umenikela kwenda kumwishi mwanaume mwenzio Michael Razoni, kola lako ulioni zoni yako ijishikilie mbwa. Michael Razoni. Mimi sipendi mtu anayemuumiza mtu mwenzie. Yaani adui wa mwanamke mwanamke mwenzie. Uwe mtu ana mtoto. Mwanamke mwenzio unaona nusu ajinyonge adondoke, kashapitia mazoba kibao. Kasha dada kahangaika yule. Faima na moyo nyinyi. Kashona mishono yote nioni shoga yangu mimi mwenyewe nimesema aka. Wewe kweli kama ndo unataka kumalizana na mume wa mtu bibi, kuwa na vituo. Mimi naenda kama mzazi jamani. Sasa why unakuja hapa, why unatuambia Michael Razoni? Kola kolioni, kola kozoni yako ilioni. Wewe jikabe kautongea. Unaona mimi hapa kwa wangu so nimetoka, nimejishika. Ko jishikilia gelo ko we mtoto wewe. Mji huu. Mji huu. Mwanzo tulikujaga na pupa tukaishia kununiwa, tukimuona public tunafanya yeah! Huwezi kuongea naye. Mdomo wa tukautumia kula. Sasa wewe ile nyimbo ya sijui nipende sana, nyimbo inakupenda mimi ni my favorite. Kwanza bora ungeongelea nyimbo nyingine. Damange unavompa nyimbo, mwenzo anaingiza hela na means. Alafu mimi nimefanya nyimbo sema na wewe, eti imemfikia Mange. Nani katuma? Si wewe. Unataka kwenda nini? Unataka chapati? We bikla gani? Bikla pua. Fe! Wewe eti Boga bikla. Nyie. We Boga bikla. Alafu Boga si ndo mamake nani yule mwenye mapangi kama polisi posti? Alisemaje mwanangu kachola sasa na makoze kifuani? Hivi we mimi mwanangu kamuongelee Maila saizi. Yaani Maila kachola tattoo huko kwenye kikwapa. Mavuzi yake yote tu ya kwapa naye yupo. We jamani, sitakwajizalilisha mimi, unamzalisha mwanangu saizi. So namuongelea mwanangu Omari kwa sababu sijapenda na Omari akiongea anaweza kapandisha marohani, na sisi tushafungaga yale majini afanye mziki. Kama familia. Tulimwambia walimu mwachini kijana ana kipaji. Bikla weka. Bikla pua hana, mikamasi zikamtoka na hana mafua. Wewe mchezo. Bikla. Bikla which? Bikla where? Bikla who? Apacho? Apacho? Apacho. Apacho. Bwana msifanye mimi sitaki bwana wewe. Wewe mada ibaki mada. So let's say this. Hii ni social business. Mpaka mtu unapeleka story unaenda kuongelewa kwa Mange, alafu unajua eti unakuja unapost. Mimi nilikuwa nimemfollow, naona tena post picha kama eti Beyonce, eti Asake. Eti Beyonce eti anapost na details, eti ana zoom. Nini? Unatutisha? Nimekaa sana jela, najua protocol na nachokifanya. Wewe ni Boga heli. Hujatajwa jina. Wewe hujui kama huko watu wametongana majina. Watu unatungwa tu jina, unachambwa kama hujaona jina lako kakwa kutoa. Ushasema wewe kila mtu anakutaka, watu wanapaki kwenu nje kwa sababu ya so wifi, kila mtu anakushare na wewe internet. We nani? Sasa hiyo puchi, prapuchi au wifi tupe basi to share hotspots. Like what the fuck, like yani unataka kuonekana mzuri. Kwanza demu ni ana mambo ya kugombana gombana na mademu wenzie bila mimi eti mimi naenda kumsalimia siku eti ndo katoa nyimbo anajiona eti kama Michael Jackson. Eti hataki eti yuko na hivi alibandika wigi kwa mara ya kwanza, sio ilikuwa science lile yuko. Nikamwambia.